Harmonize atakuwa mmoja kati ya msanii ambaye atatumbuiza kule Las Vegas kati ya wasanii wengi ambao watakuwepo. Wasanii wengi wapi? Kutakuwa kuna Davido, kuna Yemi Alade, kuna Sho Madjozi, kuna Wizkid Ayo na wengine wengi ambao watakuwepo kule Las Vegas wakiwa wanajumuika basi katika Afro Nation hiyo performance live kabisa, na si pia tutaweza kupata fursa ya kuona vitu vingi ambavyo vitajiri. Nje ya hiyo ni kwamba nyimbo ya Fall in Love ya Harmonize tunaizungumzia ile ngoma fulani ambayo kuanzia production lakini pia shooting na vitu fulani hivyo, tukasema da, kwa kweli Harmonize ni level zingine. Hapo ndo watu walianza kuona Harmonize ni level zingine kwa sababu alitoa ngoma fulani hivi ya kidadi sana ambayo ilikuwa ni iko kwa international. Kwa hapo tutegemee kwamba anaweza akawa nominated kwenye tuzo za BET kwa mwakani, ndo tunazungumzia kwenye kipengele chochote kile, inaweza ikawa the best video ama the best song, the best international artist upcoming, yani whatever, lakini tuweke tu hiyo akilini kwamba naye pia ameonekana na ngoma yake imeweza kuchezwa kwenye BET kwenye kipengele cha Afrosoul. We know the meaning of souls kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zinagonga nyoyo za watazamaji, yani international, kidunia na wala sio kwa ajili ya Afrika. Lakini pia katika tarehe 23 mpaka 27 Septemba, Harmonize imekueleza atakuwa na Afro Nation Present Shop ambayo itafanyika Las Vegas. Afro B atakuwepo, Davido, Harmonize, Khaligraph Jones, lakini pia King Promise, Patoranking, Sho Madjozi, Tekno, Teni, Wizkid pamoja na Yemi Alade. Dale, by the way, tunajua kabisa kwamba tutaona mabadiliko na Harmonize pia ameingia kati ya wasanii wengi ambao wamependekezwa, basi naye pia ametokea katika hiyo list ya wasanii ambao watakuwemo na watafanya performance. Tunasema congratulations kwake, is the good movement kiukweli, yani sio siri, is the good movement kwake yeye, lakini pia kwa ajili ya flavor ya Bongo. Si tunampa fursa yeye azidi kutuwakilisha vizuri, si hatuna papara. Naona eh? Yes, Fall in Love hii ambayo ni ngoma namba 7 kwenye albamu ya Afro East umepigwa kwenye kituo cha BET kupitia kwenye playlist yao ya Afrosoul. Ama hakika Harmonize amepania kuupeleka mziki wa flavor yetu ya Bongo kimataifa, na mwakani tuhakikishe tu kumuona Harmonize kwenye nominations za tuzo za BET akizidi kutuwakilisha vizuri. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo Official kabisa. Kumbuka tu JR Online TV tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini nyumbani kwanza, yani kikwetu kwetu. Unatufuatilia kwa kusubscribe na kutana na notification. Hii hapa inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika na sisi zaidi na zaidi. Yani sio kwa leo tu wala kwa kesho, lakini tunazidi kuhabarika zaidi. Mimi nataka nikupe fursa ya kutazama ile show tena ya Harmonize ili uelewe ni kwa namna gani ambavyo anazidi kutusumbua na kwa future, yani kwa baadaye tumtegemee kuleta mabadiliko kwenye industry na akizidi kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri. Bye bye.
Ama kijiji cha kunibana. The way you so beauty, Nicki Minaj Karrueche, ndo mara ya kwanza tunaonana. Maana tuliona picha ulivyo baby face, Angelina Michael, everybody sing, oh Michael. Na zile mbwembwe Insta, mbona ukesi kesi, Jackson Michael, oh Michael. Moja, mbili, ama sijuzi kuku na like na comment kama wenzako unanichanganya. I love you, baby, today na tomorrow, usijejiweka kiporo, yani utanidanganya.
It's our night. Welcome, bro. Welcome to Tanzania.
Thank you so much.
Everybody go and stream the album is out right now. No pressure.
No pressure.
On digital platform check. Show love, show love. We got love. We got nothing but love, Tanzania, right?
You know what?
This is your teacher, man.
Yeah, man. So I started doing the hip hop because I have some G's